Mshukuru Mungu. Kwa wageni wasionifahamu, mimi naitwa Mwinjilisti Festina Mbona. Ninampenda Yesu kwa raha zangu. Kwa hiari yangu silazimishwi na mtu. Maana yeye amenipenda kwanza. Siku moja nikiwa kwenye maombi, nililia sana. Nililia nikasema, Yesu, laiti ningesema nakupenda mimi, mpaka saizi ningekuwa nimesarenda, nimesaliti. Hata wewe ungesaliti, ungeacha. Lakini kwa kuwa ametutangazia kutupenda yeye, yeye ni mtunza maagano. Biblia inasema habadiliki. Akisema nakupenda, habadiliki. Angelibadilika mimi nisingekuwa leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asiyebadilika, mwimbaji mmoja akasema nimempata asiyebadilika ni Yesu peke yake. Habadiliki, ndio maana naimba kwaya. Habadiliki, ndio maana uko Shalom. Habadiliki, ndio maana ni uinjilisti. Habadiliki, ndio maana kwaya kuu naimba. Angelikuwa kama mimi na wewe, leo hii kwenye kwaya usingekuwepo. Shetani angekuinulia vikwazo, ungesarenda, ungesema kwaya jao mbariki ile. Lakini kwa sababu Yesu anatangaza upendo kwako kila kuitwapo leo, ndio maana endelea kujilazimisha kuimba, unasema ninamwimbia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamoraviani ni kisima cha ukombozi hapa. Tusipoteze muda, leo ni siku ya vijana. Neno letu linapatikana katika Zaburi 119. Zaburi 119. Zaburi 119. 119:9. Ukiwa nyumbani utasoma mpaka 16. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafisha njia yake. Inasema kwa kutii, akilifuata neno lako. Hizi ni habari ambazo Daudi anasema. Ukirudi nyuma maisha ya Daudi, utamkuta kwenye vitabu vingine anasema tangu nikiwa mtoto mpaka sasa ni mkubwa, sijawahi ona Mungu amemwacha mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kijana aligundua kitu kwamba kijana anaweza kuitafuta njia yake, anaweza kuisafisha njia yake kwa kulitafuta neno la Bwana. Ndio maana uzeeni Daudi namkuta anasema tangu nikiwa mtoto. Maanake Mungu alimpa kipawa Daudi cha kuangalia maisha ya watu. Mpaka sasa wapo watu wanaangalia maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hujapewa hiyo karama, nyamaza. Kuna watu wanajua kwamba huyu alipokuwa mtoto alikuwa anaenda hivi, huyu ujana wake amesumbua watu, huyu maisha yake amesumbua huyu. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajikagua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemuumba mwanadamu kwa kiwango cha tofauti sana, tofauti na unavyofikiri wewe. Ndio maana manabii wanasema akili ya mwanadamu haiwezi kumsaidia. Msipende kutumia akili zenu wenyewe. Wako watu wanazaliwa na karama za kuangalia, kujua maisha. Wako watu wanajua maisha. Anaweza akakutazama hivi akajua huyu ni mzinifu huyu. Na ninguti mmaona ndi kuzini, bekuti mbuli nzinzi huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amewapa akili, wanaweza kugundua kwamba pamoja na kwamba anasali lakini anashinda kwa waganga huyu. Na wewe utakapogeuka utasema ni kweli ndivyo ilivyo. Lori kia ni bado kukaa na kuti unaenda kuboka kwa waganga. Kuboka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia. Kumbe kijana anaweza kaisafisha njia yake na kupita. Kwa nini Daudi anasema ameona kwenye njia ya kijana kuna vitu vingi vibaya vinafanyika? Nataka kuliambia kanisa, ujana si ujana wa umri tu. Sehemu zingine manabii wanasema ujana ni pale unapofanikiwa. Bokufari fokona jiri hapa ujana.
Wakufwaliga unitaligatiri ujana. Bokuruki mirasta mpaka gimo bikuti minara ya Freemason ujana. Ni kweli kuna mirasta mingine ni minara ya Freemason. Kutegegari ni ndumburi mpibi jifumie kogo ngemo ufwero ndara gwabo. Ndekutukuru kinywiri sambi. Usetanate kuhabo kugeuza indumbura si abantu. Pakote mwana papa ngati naone. Mtume Paulo anasema usimhukumu mtu kwa ajili ya mavazi, usimhukumu mtu kwa ajili ya Sabato, bali mfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukuhukumu, lakini lazima tukufundishe kwamba ziko nywele ni minara ya kifirimasonari. Njia unaiendea njia gani? Moraviani una njia gani? Una njia gani? Njia ni nini? Fikiria njia yako imekupelekea mpaka unatembea umevaa minywele ya mifirimasoni, wewe hujui. Hujui kwa huu ni mnara unakuunganisha. Unakuunganisha. Kama hujui tulia. Ndio maana hata vitabu vingine Yesu anawaambia watu, anasema kuna wenyeji wa dunia hii. Wengine ni wenyeji wa dunia hii, ndio maana wanang'ang'ania mambo ya dunia. Anasema kuna wenyeji. Hata Paulo anasema msifuate namna ya dunia yoyote. Mwambie Roho Mtakatifu akueleze mambo ya dunia ni nini. Ringa kumuulia una kwanu kumpiga mawe. Sitaki kupigwa mawe. Alipigwa Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitazamia taji, na mimi nakazana kuipata taji ya milima, taji ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Njia Moravian iko njia. Nabii Isaya anasema iko njia ionekanayo mbele za watu kuwa ni nzuri, lakini mbele mbele lino tengene kuiba tengene kabisa. Kuzini kuingia mu kanisa. Alafu kupa kazi abarokore kuti hey bope bazinzi gwa abarokore bazintu kabazinzi. Fuatilia. Tulikuwa wazinzi ndio, tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kupa kazi ya watu kutigwe Esalesi aliko yatulie. Batulie aliko katulia utatukutana mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema neema imefunuliwa itukatazayo kufanya dhambi wa Moraviani. Iko neema imefunuliwa inayotukataza dhambi kwamba msiue, msizini, msiende kwa waganga wa Moraviani. Wa Moraviani amukupira. Amukupira. Akupira mumokoya umomo. Hey, kwingwingwiba engwimbi toro ndagarokoka. Ukarokoka kulonda kyapa. Bwana Yesu asifiwe. Umefika muda wa kujua njia ni nini, ujana ni nini. Nikatutia wa vijana wa pora ndilo mjana, vitabu vingine ujana ni pale unapofanikiwa wahubirire kote. Angalia unaishije unapomeremeta. Hii dunia kumfundisha Mungu kuishi. Mungu ameishi na watu wengi ndugu yangu. Kama hujui kwa taarifa yako nikwambie leo. Mungu ameishi na watu wengine walikuwa warefu, bali warefu wa hii ghorofa hizi. Walikuwa wanaishi miaka 900. Mtu mmoja kama unanibishia, yuko Sisera, alimiliki magari 900 ya chuma. Watu wanapishana kwa waganga, wanafikiri labda uganga umeanza leo. Haukuanza leo uganga. Tena waganga wa sasa hivi wameferi. Wame expanded. Kwa sababu Mungu tayari ameshachukia. Hata wewe mwenyewe unaweza kunisaidia. Sasa hivi uganga umefitinishwa. Ingia kwenye mtandao uone. Na lala mama yangu, mlikuwa wapi kutuambia? Nimeua dada zangu, ulikuwa wapi kutuambia? Kumbe uganga umefitinishwa. Kanisa tunakukumbusha. Yesu anasema asomaye na afahamu, na mwenye kusikia masikio apate kusikia. Sikia. Moraviani acha ubishi.
Jakuti kuiputa itoro, legwiputa ugoroke. Ugoroke. Moravian wakuiputa ugoroke. Usituchanganye. Usikujage hapa usemage Shalomu hawage wazinzi, Shalomu hawage wazinzi. Wewe. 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 Tukubakalaya na abana tukubaketa kabiri kumaso. Kumbe ni mambo yako unakuja kuroga kanisa hapa. Lakini nasema tipu hii mtaruka kichura wachawi. Mtaruka kichura. Badilika. Badilika. Dunia tunayoiendea sio dunia uliyoizoea. Ya kusema utakuwa unafanyia biashara dawa, sijui unalimia biashara dawa, kuruka kupoki ndoo si bado nimekota. Dunia imebadilika ndugu yangu. Wamoraviani acha kujichanganya na watu wenyeji wa dunia hii. Wengine ni wenyeji.